Unasemaje wewe?
We nani we kijacho?
Mtakata hii ukose watoto wengine au
Ah, basi huyo mwenyewe iko nataka mdogo yake. Ah. Wewe huyu atapataje mdogo yake? Ah!
Iwe babaji, afadhali hata nimekutana na wewe.
Unasemaje mjini hapa?
Si ukweli ndugu yangu, nikakuonea huruma sana. Yaani nikikuangalia nikikutazama hivi, yaani nikakuonea huruma sana. Yaani katika mambo anayokufanyia mke wako, unapaswa kupewa pole. Yaani sielewi hata nikusaidie chintu gani.
Kwa hiyo hiyo ndo salamu sasa.
Ah, hivi kweli kuna vya salamu eh? Habari za saizi?
Nzuri sana. Yaani umeanza moja kwa moja na bomu, mke wangu sijui.
Kwa jinsi yule mwanamke anavyofanya. Hivi unajua yule mwanamke wako ni maraya? Tena sio maraya, ni chimaraya.
Umekuja umefika nyumbani kuongelea ndani hutaki, unataka tukae nje na umevaa kanga moja hiyo.
Mimi kuja nimevaa kanga sio tatizo. Mwanamke yeyote duniani anapaswa kufunga kanga kiunoni. Sijui unanielewa? Alafu mimi leo nimekuja niko serious.
Hollywood. Au mimi nikuletee nanili action. Ila we demu wewe.
Naomba unisikilize, unamfahamu Kidi?
Kidi gani huyu mwenye rasta kama simba huyo?
Ana marasta kama simba. Una nini hapo?
Hizo si dread kabisa zimesimama hapa za dread master, dreadlock.
Tuachane nayo. Yule Kidi alikuwa ni mtu wangu.
Ile ni jamaa lenye sura kama ya kizee lile mtu kijana lidogo kabisa namzidi mwaka sijui mmoja, ana sura ya kizee na unampenda wewe yule jamaa yule. Ila wanawake kweli mna huruma. Yaani pale umependapo nini pale kwa yule jamaa yule na zile nywele zake zile?
Hicho hicho ambao wanawake wanampendea mwanaume.
Kwa mimi ndio hujanipendea hicho sasa, si ndio?
Sikiza nikwambie. Yule jamaa mimi nimempa pesa yangu. Pesa yenyewe nimepewa na sponsor wangu.
Tena bado umehonga. Yaani umehongwa na wewe ukahonga.
Niache nimalizie basi.
Usinitulize wewe. Acha kunituliza wewe. Unanitulizaje sasa? Bado umependa mtu la ajabu ajabu. Bado tena umelihonga na hela alafu unanituliza wewe. Acha kunituliza wewe.
Sikuoni na yule mwenzie yule. Mnapitaga wenyewe mnalewa au mnasukumana sukumana. Yuko wapi leo?
Tuachane na hayo bwana, tuongelee vya kwako, yani vya mke wako.
Mke wangu mimi.
Ndio, na heka heka zake za huu mtaani.
Haya. Haya, kuna lipi jipya?
Yaani mke wako ni maraya. Anapanga wanaume kama matofali ya nyumba. Kaanza na Mkojani. Katoka kwa Mkojani. Kaenda kwa Asenga. Katoka kwa Asenga. Kidogo amvamia na mume wangu, nikasimama koku nikasema hapa uingii. Hadi mjumbe kamchukua. Mjumbe wa mtaa. Kwa hiyo ni mwanamke usichimaraya huyo.
Mke wangu huyo.
Sasa mke wa nani tena na kati ni wa kwako?
Na sivyo na hizo tabia sasa.
Cha kukushauri ndugu yangu, acha kucheka, niko serious. Yaani nikikwambia ndugu yangu hapo nenda kacheki afya yako, kapime mapema. Nenda upime kabisa.
Kucheki afya hilo ni swala zuri kwa sababu unanitakia mema kwamba wakati wowote binadamu atakuwa angalia afya yako. Unaweza kuona unaumwa figo, maini, mapafu, sijui nini huko ndani. Hilo sio siukatalii. Lakini kuhusu mke wangu mwenzangu. Kwa hiyo yani akili yako yote nimpokee huyu bwana kihivi, nimpe maneno ya kuuzi ili niwagombanishe eti. Asubuhi njema.
Wewe, nakushauri nenda upime afya, kapime afya.
Bana wakati mwingine.
Yaani mimi nikakwambia vitu vya msingi vya maana kabisa, halafu wewe eti unaongea mambo ya ujinga ujinga. Kumbe hili ni lijinga kubwa zima ovyo.
Yaani wanawake kwa kweli, yani huyu naye huyu demu huyu.
Shida yako Msukuma, una mambo mengi. Yaani maneno kibao, yaani mimi naongea neno moja, wewe unaongea maneno. Wewe. Mimi yule jamaa nimempa pesa yangu. Shilingi 50,000. Hiyo 50,000 yenyewe nimepewa na sponsor wangu.
Yaani jamaa tena umemuonga. Yaani wewe unapewa tena na alokupa ni sponsor. Hii! Unajua nilikuwa nakuchukulia wa kawaida sana wewe demu wewe, kumbe kiwembe kabisa wewe. Umepeleka sponsor, umepeleka kidi.
Sasa kwa nini usisubiri nikamalizie kisa changu kilichonileta hapa?
Yaani hela yako na wewe ameonga uliompa.
Mimi hela yangu niliyompa kaenda kuonga mwanamke mwingine. Tena akisukuma hivi hivi kama wewe.
Kwa mimi ni demu akisukuma, si ndio? Hebu acha dharau basi. Alafu mbona kama unanimanda leo? Mimi ni demu akisukuma. Mimi ni demu.
Umenielewa vibaya.
Nimekuelewaje vibaya wewe? Acha dharau wewe demu wewe.
Kwa mimi ni demu akisukuma, si ndio?
Sijamaanisha hivyo.
Yaani umekaa, yaani wewe maana tumekaa demu wawili, demu wa Chuga na demu wa Kisukuma. Acha dharau wewe, nitakuzaba sasa. Unakoelekea sipapendi mimi. Wewe huwezi kuongea bila kueleweka, sema amempa demu, amempa demu.
Sasa inamaanisha ni kabila lako?
Kabila gani? Mimi ni kabila la demu. Mimi si Msukuma. Unasemaje demu?
Baya baya. Ndiye jirani.
Kama kawaida inakuwaje swaiba?
Nzuri nzuri nzuri. Haya, vipi? Vipi matokeo? Maana najua habari za mtaa huu lazima unakuwa nazo wewe tu.
Kwa mimi sina kitu kabisa.
Aha. Basi haya, asante, mimi ndo naingia hivi. Kwa hiyo baadaye baadaye tutakutana kwenye kibichi cha kahawa pale.
Sikiliza ni kwambie sawa?
Niambie.
Kuna kitu kimoja tu.
Haya.
Nataka kukwambie.
Niambie, niambie, niambie.
Kuna watu kwanza.
Ah, sasa wanaume tunakuwaga na siri.
Acha.
Haya baba, inatosha, inatosha. Wewe si unawaoni wenzako?
Kwa mimi ni muuni, si ndio? Yaani kumbe ndo maana jibu langu hutaki kunipa siku zote, umenichukulia mimi kama muuni. Kwa hiyo nimekaa kiuni. Unaona sura ni ya kiuni. Acha dharau, usiniongeleshe. Umeshanipanikisha hapa. Umeniita mimi demu la Kisukuma, si ndio? Nimekaa kimya. Yaani bora ulivyoniita demu, nimekukaushia. Tena unaniambia sasa mimi tena, hebu amka uondoke.
Mbona vita babangu?
Toka uondoke, mimi sio muuni bwana, amka uondoke kwa toka uondoke nyumbani kwangu. Aroni, situmie nguvu kubwa nikakuzaba, umesikia wewe? Toka uende wewe.
Hayo mambo ni ya wanawake. Sisi wanaume, wewe ni chane tu, kuna nini?
Sasa na kwambie sawa?
Sawa, karibu.
Kama kufanya kama hujalala na mkeo kapime wewe.
Ah, sasa baya baya bwana. Kwa mimi na maradhi au? Yaani watu mnaamini mtu akisafiri kwa kuwa atalala kwenye maloji, kwenye mahoteli, basi atafanya mtendo ambao mabaya kuja kumuua mkewe na maradhi, au unamaanisha nini?
Kuwa na akili wewe, jiongeze wewe.
Unajua ganyepo unajua mimi ni demu akisukuma mimi. Na nikuona nakuja siku nyingine hapa nyumbani. Yaani wewe ningekuchuna kama ng'ombe. Mimi najua umeniletea mzigo hapa nijipigie na amala hapa, nimesha kula mamiogo na upiru. Na niletea stori za bigi. Wewe tena usije ukarudi hapa nyumbani. Na unajua mtu mwenye upiro alivyo na hasira.
Kikeo. Kila mtu anapiga mshindo.
Ah, kwa mke wangu kila mtu anafanya mshindo. Kwa amekuwa yeye ni jamvi la wageni. Sasa babaya, hivi ungekuwa na sauti sasa ile konki kama mimi ninavyoongea, vingekuwaje wewe? Si ungechomwa moto? Maana unaumbea, yaani Mungu akupa tu masikio kakunyima sauti, imekuwa shida hivyo. Angekupa vyote. Mungu kweli wewe ndo mjuzi wa kila kitu.
Sasa jinga wewe, shauri yako. Kupeleka kwenye futi 6 kwa 6 sisi.
Heka heka za maisha.
Mwigwe baba, mwigwe mayo, abise tukusombolaga mihayo mitale gete na ya solobo. Somishage abana babehi, ansomishage abana babehi. Baby, jamani. Mme wangu, jamani baby, nimekumisi. Unanuka.
Nini?
Unanuka vizuri.
Barabarani humo na nini?
Ulikuwa unapuliziwa manini? Kwa mbona unanuka sana mume wangu vizuri vizuri hivyo.
Ingiza basi kwanza wa mzigo ndani.
Karibu. Eh?
Ingiza wa mzigo ndani.
Karibu na wewe.
Ah, wewe acha, tuna kitu tuongee kidogo.
Ah, tunaongelea nje jamani.
Ah, pengine surprise.
Surprise.
Sasa surprise ya nini jamaa? Afu umeniona mume wangu leo nimevaa vizuri.
Sawa, wewe kila siku.
Nimependeza leo, nimevaa kiheshima.
Twende huku kwanza.
Wapi?
Wewe nisikize mimi nifuate nyuma. Twende.
Jamani.
Kwa ndani vipi huko? Iko melala paka maana yake. Naona wadudu iko mekula stoko yote ya tumboni mbwe. Sasa hivi nawaona sasa wameshahamia kwa utumbo mdogo ule wanautafuna. Wakihamia kwa utumbo mkubwa umekosha mume na maji ya moto. Wewe uogopi?
Si bora nikakosa huyo mume. Mume gani kama katuni? Mume chimaraya.
Mapiano.
Halafu unavyoniuliza masuala ya chakula mimi umetoa shilingi. Ukaacha shilingi humo ndani mpaka uniulize chakula. Chimaraya tu. Kwanza hapo yani unanipa tu stress. Nikakaa hapa nikafikiria, nikamwaza hata chipenzi changu Mtanga. Handsome boy wangu, mwanaume mzuri, alikuwa akinikumbata na kumbatika.
Mama, mama chuse. Chunga mdomo yako, unaambiwa mdomo iko na posha kichwa kwa kipande hii. Sasa uchunge mdomo hiyo. Unamshungumshaje mwanaume mbele yangu mimi, alafu huko unamshifu? Hey Sham, angalia mama.
Ulikuwa unachekelea tu hapo kwenda kutoa hela zake. Kwani ulikuwa unafikiri zile hela unatoa ni za nani? Za kwako? Jinga wewe usijue kutafuta hela. Chijitu chenyewe kama chimechorwa lakini bado china mdomo tu. Umaraya chimo, kila kitu chimo.
Yaani unavyoniona mwenyewe, ninavyokuangalia angalia tu hivi, unaniona kashi kuogopi ogopi eh? Mimi shako iko na heshimu hiyo kijacho.
Yaani lazima uniogope. Mimi lazima niogope. I am professional. Nina akili timamu. Lazima ukae uheshimu hii chata ya muhaya kutoka kwenye tumbo la Nyamwinza. Tena kwanza nimekumbuka. Hivi unajua nimekutana na mume yule chimara ya mwenzio? Nimekutana na Baba Haji.
Eh?
Nikampa mkanda mzima. Nikamwambia mume wangu anamnyemelea mkeo. Nikasema hivi, hama zako hama zake. Hey. Tunajifanya chimaraya wewe mpaka wake za watu. Mwanaume uriziki, utosheki. Mke wako mimi niko hapa. Mzuri mwenyewe koku nimejiachia. Nkangaa kama taa.
Sasa mke wangu, unajua kitu moja ambayo mimi iko mekwambia tangu muda. Wewe uko peke yako. Kweli tena dada yake mama nimwite mama mkubwa. Umeona eh? Wewe ndio uko peke yako. Ule mwanamke mimi simutaki kwa sababu nikuulize kitu. Hebu wafuatilie ambao wameoana. Huyu yuko meoa Pishkali na huyu ambaye yuko ameolewa, yuko meolewa na Hesham. Alishao kwa nyumba shikoje?
Tena ungenyamaza.
We unasema hivyo. Mimi mbona mambo ya Mtanga sijasema? Iko mekuja hapa, mmenianzishia ugomvi ugomvi hapa, kisha anasema we mke yake. Mimi mbona iko menyamasha kimya mbwe?
Heka heka za maisha.
Jamani, mume wangu ngoja kwanza.
Kuna nini tena?
Asa hii si hospitali, hii hospitali.
Ni hospitali hapa.
Tunaenda kufanyaje humu ndani?
Tunaenda kujua afya zetu.
Nani? Mimi na nani?
Mimi nimetoka safari. Mtoto wa kiume mimi. Na ruhusa kuoa wake mmoja mpaka wanne. Wewe ndio kwanza mke wa kwanza. Kwa hiyo pengine labda nilicheza rafu kuna nakotoka. Natakiwa ujue wewe afya yangu. Na mimi nikajue ukajue afya yangu na mimi nikajue afya yako.
Sasa mambo kama hayo mume wangu jamani, watu wanaambizanaga, unajiandaa kwanza mtu kisaikolojia. Wengine saikolojia zetu haziko vizuri. Mambo ya hospitali haya mimi hamna siawezi. Nini?
Tushafika mlangoni tu, maji tushavulia nguo.
Bana mambo ya hospitali ya nini jamani, lakini mume wangu.
Lazima unyamaze, Mtanga si unamwona alivyo handsome.
Eh?
Eh.
Kwa hiyo wewe ndio huko umemwambia Mtanga kama mimi nisipomlipa hela yake akanioe. Sasa mimi nikwambie kitu tu mke yangu, eh? Funga laba bendi kwa moyo wako, utulishe moyo utulie. Mimi ukiniona iko na Misha yule musha karanga, eh? Uone tu tunapiga piga mambo ya stori, tunasalimiana, mambo yamekwisha mbwa.
Unasemaje?
Habari. Asante sana. Haya, tumefika. Sisi ni wapenda nao, ni mke na mume. Tunataka tucheki afya zetu. Eka. Anza na huyu, andikisha. Fuata na mimi, utamwangalia kuanzia ujauzito, kaswende, gonoria, vyote, kichocho mpaka mimba. Kadhalika na mimi pia.
Sawa.
Eh?
Unasemaje wewe?
We nani we kijacho?
Wewe mtakata hii ukose watoto wengine au
Ah, basi huyo mwenyewe iko nataka mdogo yake. Ah. Wewe huyu atapataje mdogo yake? Ah!
Majibu yenu yako tayari.
Nipo tayari. Tupo tayari?
Ila ningependa kuwauliza kwanza, ni nani aliyewashauri kuja hospitali kupima?
Mimi hata sijashauriwa. Mimi huyu amenilazimisha, lakini mume wangu lakini amenilazimisha kuja kupima. Hata hatujashauriwa na mtu yeyote daktari.
Kwa mimi nimekulazimisha. Kwa hiyo mwenyewe hujapenda kuja kuangalia afya yako.
Kwani uongo?
Sasa kwa nini unalaumu hapa?
Jiamini dada, usiwe na wasiwasi. Hapa uko sehemu salama. Kupima ni hiari yako na ya kwake pia, kila mtu ana haki ya kupima.
Yeah, tuko tayari kuyapokea. Si upo tayari kupokea majibu yako? Kwa nini unataka tugombane?
Si ndio? Tuko tayari.
Wewe unajua wasiwasi, unajipa wasiwasi mkubwa. Kuna uni umefanya.
Hamna.
Hey, leo balaa nakwambia. Kama tutakuwa hapa hospitalini sijui.
Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika enguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na